Maragua Jumanne jioni. Aliyetekwa nyara Thomas Mwaga alikuwa anaelekea kwa afisi ya chifu kuripoti kisa cha mjukuu wake Mtoro.
Polisi katika kaunti ya Murang'a wamewakamata watu wawili ambao walikuwa wamemteka nyara mzee mmoja na nia ya kumwibia pesa. Mzee huyo Thomas Mwaga alikuwa akielekea kwa afisi ya chifu kuripoti kisa cha mjukuu wake Mtundu. Punde si punde, gari dogo aina ya Toyota Axio lilisimama kando yake na dereva akajitolea kumbeba. Mtoto wake Francis Mwagwa anaelezea.
Alitoka kwake nyumbani akaelekea kwa nearest police post kuripoti ka grandson kake kanajaribu kushindwa na masomo. Wakati aliripoti, alipotoka hapo kwa police post alisimamishiwa gari na watu hawajui, wakamuuliza wampee lifti na wakamuingiza kwa gari. Kutoka hapo alimpeleka Maragua town.
Francis anaendelea kueleza jinsi washukiwa hao wawili walivyochukua njia tofauti na kule mzee huyo alikuwa anaelekea. Washukiwa hao walijaribu kutoa shilingi 50,000 kwa akaunti ya Thomas mjini Maragua, lakini wakabadilisha mipango na kuelekea mjini Murang'a.
Kwanza walisimama, walimuingiza kwa bank, wakimuuliza atoe 50,000 kwa akaunti yake, watamrudishia baadaye wakienda Murang'a. Pesa hakuwa ametoa kitambo, wafikirie waende na Murang'a. Walipoanza safari ya kwenda Murang'a, walifika pahali inaitwa Bobo. Gari ikadivert njia ya kwenda Murang'a ikaingia na Maragua Ridge.
Watekaji nyara hao waliondoka mjini Maragua na kuchukua njia ya mchepuko katika eneo la Mbombo. Hapo ndipo mzee Thomas alishuku nia yao na akaanza kupiga nduru. Vurugu iliyofuata ilisababisha gari kupoteza mwelekeo na kugonga jiwe. Wapita njia waliokusanyika katika eneo la tukio waliwapigia polisi na kuwajuza kuhusu kisa hicho. Chifu wa kata hiyo Daniel Kimani alishukuru maafisa wa polisi wa Maragua kwa kushughulikia kisa hicho kwa haraka na akaitahadharisha umma dhidi ya kukubali kubebwa na watu wasiowajua.
Nashukuru police station of Maragua for taking a swift action immediately. They got the message. Nataka kucaution the public kuwa kuingia gari ovyo ovyo, watu wanapewa lift.
Washukiwa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Maragua wakingoja kuwasilishwa mahakamani Jumatatu ijayo. Gari waliokuwa wakitumia pia limepelekwa kituoni humo. Kea Wesonga, Runinga ya KUTV.
Na mpenzi mtazamaji, ndivyo hivyo tumetamatisha.